Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi bwana ameweza kukiandika kwa Uncle Shamte baada ya Uncle Shamte kutoa appreciation kwenda kwa Mange Kimambi kwamba bila ya yeye bila Mange Kimambi Uncle Shamte asingetoka mafichoni, tusingemfahamu, asingewekwa hadharani.
Bila Mange Kimambi tusingemjua, asingewekwa hadharani.
Kwa hiyo anamshukuru sana kwa mchango wake na anasema kwamba siku zote Uncle Shamte hatokaa hajasahau fadhila za Mange Kimambi.
Okay. Mange Kimambi.
Sasa baada ya Diamond kuwa amemposti Mange Kimambi, Uncle Shamte amemposti Mange Kimambi, watu wakaanza kusemaje, eti inawezekana hapa hii familia ya Diamond inamtumiaga Mange Kimambi kumtukana Zari.
Kumtukana Zari.
Unaona alikofika ndugu yangu
Mambo yalikuwa timu Zari na wenyewe wanataka waibue na ya kwao.
eh?
Kwa sababu wanakuambia hii familia ina vitu vingi sana, ina drama nyingi sana.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo wasivyoona wanaanza kuhamisha kwamba huenda wanamtumia Mange Kimambi au wanamchamba Zari the Boss Lady. Kwa nini wamemposti? Kwa nini wamposti? Lakini hapo wenyewe wana promote, Diamond ana promote muziki wake, Uncle Shamte ana promote wimbo wa kijana wake. Umeona? Kwa hapo hamna kitu chochote kibaya.
Huyu hapa anasema kwamba huyu dada akiwa hajavuta unga anakuaga poa sana Mange Kimambi sasa, ila kila dawa ni kichaa hatari, anatukana kijiji chote, mnakaa kimya.
Ni hatari sana.
Hayo ni maneno kutoka kwa mashabiki. Wacha tuwasomee kitu ambacho Mange Kimambi kaja kuandika kwa Uncle Shamte baada ya Uncle Shamte kusema kwamba Anko, nimetajwa kwenye ngoma ya Diamond featuring Koffi Olomide wa Mange Kimambi ndiye aliyenileta huku duniani kutoka mafichoni. Huyo ni maneno ya Uncle Shamte hayo, na kusema kwamba Mange Kimambi, siku zote na ujua mchango wako kwangu, nashukuru sana.
Ya Uncle Shamte mwenyewe. Kwangu.
Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba ila anko, jamani, mbona unanichekesha asubuhi yote hii? Haki nimecheka sana.
Da. Kwamba ila anko, yani unaona watu kuna kaushikaji fulani hivi.
Ila anko, ila anko jamani.
Ila anko, mbona nichekesha asubuhi hii?
Basi ndio maana nilikwambia mimi labda inawezekana Mange Kimambi alimuunganishia. Yaani ukiachana na stories za kumuelezea sijui nini.
Aya.
Inawezekana alimuunganishia kwa Mama Dangote.
Lakini hapo ndugu yangu Mama Dangote na akutane na Mange Kimambi wanze, kuna mkaka mmoja, kuna anko mmoja hivi anakuelewa sana mama. Mbona hiyo sidhani, lakini huenda
Ndio hapa Mange Kimambi baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi, watu comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba dada Mange, sasa hivi ni asubuhi kwani? Kwa sasa kwamba yeah, USA ni asubuhi sasa hivi. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi asubuhi? Kwa sababu ilikuwa ni usiku.
wanashangaa. Ilikuwa ni usiku hiyo. Alafu wanashangaa. Kule kwa walikuwa wanakula bata asubuhi, wanapiga mswaki.
Huyu anasema kwamba oh, kumbe USA ni asubuhi. Kwa sasa kwa Mange Kimambi, du, huku ndio tunambonja ise. Wewe unaamka. Kwa sasa kwamba dunia haina usawa ise. Kwa sasa kwamba yani wewe acha tu. Kwa sasa kwamba ndio maana unamchukia Zari the Boss Lady. Kumbe na wewe unamtamanigi kuposti, kwamba kumbe na wewe unatamanigi kupostiwa na hii familia.
Da.
Unaona wanaanza kumwandama Mange Kimambi kwamba
Wanaanza kuibua vitu vidogo vidogo. Ndio maana huyu hapa wakina Uncle Shamte, Mama Dangote wakimposti Zari the Boss Lady, utashangaa na tia neno pale la uchungu.
Mange Kimambi anamai
Au anaandika caption kwenye page yake ndefu kuhusiana na Zari the Boss Lady. Kumbe na yeye anatamani apostiwe na hii familia.
apostiwa na familia.
Kwamba na wewe kwenye hii familia unajulikana. Sio kama mimi ni haba. Kwenye hii familia mimi nipo. Huenda lakini
Lakini unajua nini? Mange Kimambi ni moja kati ya mtu ambaye anishambulia sana familia ya Mama Diamond.
sana.
Kwa wanamjua.
Yani hata kama
Kwa watakapofanya kitu kizuri kuhusiana na wao, wanaona
leo kafanya hiki kweli huyu.
dunia imepinduka.
Ndio maana Diamond kamposti.
Ndio watu wote kampost.
Uncle Shamte kamposti. Kwa maana yake yani kama vile wameshtushwa, ni surprise fulani hivi.
Yeah.
Sema, hadi huyu kaelewa. Kwa sababu wanajua kwamba yeye labda ni mtu ambaye anakosoa kila siku, lakini mtu anaweza kawa vile vile siku zote.
Hadi Mange Kimambi. Yeah.
Inafikia tu tunasema, ah, ile jamaa huyu bana, huyu yuko vizuri bana, huyu anajituma, huyu anafanya nini, huyu unajua, kwa sababu ila Diamond bana, kwa kile anachokifanya huyu jamaa anaonekana kweli ni mpambanaji.
Yeah.
Huyu msanii fulani huyu bana anachokifanya ni mpambanaji. Hata kama uko unampondea, inabidi tu mkubali. Umeona, anasema, ah, ila kweli huyu jamaa yuko vizuri.
Alafu unajua Mange Kimambi ni mkubwa miaka 40.
Yani mkubwa sana yule, yani mkubwa sana yule.
Yani ukikona kale ukaisa labda ni kamdada fulani kadogo, lakini umri umeenda. Yule mkubwa sana yule. Sawa.
Kwa wanasemaga kwamba Zari ana mwili mzuri, lakini mimi kwa upande wangu hata huyu binti pia ana mwili mzuri sana.
Huyu ndo ana mwili mzuri sasa kuliko hata nani, kuliko hata Zari ya.
Zari. Unajua Zari karuhusu tu unene tayari kashaenda huyo.
Yani yule akiuruhusu tu akiwacha, kesho mwa tunaanza kuona mambo mengine kabisa, yani mambo mengine kabisa. Lakini kuna pesa bana inaweza kukufanya ukawa ukaonekana mzee au ukaonekana kijana. Unacheka hata Dully Sykes hapo miaka 40, lakini mshikaji kabisa unamuona akisimama hapo na Alikiba, unaona Alikiba ni mkubwa, lakini kashikaji kana kapo tu miaka 40, karibia kanafuzia 50 sasa. Wakina Jay-Z miaka 50, miaka 51, lakini ukimwona mshikaji mdogo tunaona kama vile jamaa mbona mdogo, lakini miaka 51. Pesa ndugu yangu, tutafute pesa tusizeeke haraka. Kwa sababu tusizeeke haraka.
Tutafute pesa? Kwa sababu gani?
Sasa unaona kuna sasa ukimcheka kama Jay-Z miaka 51 unaweza kaamini, unasema mshikaji mbona muhuni tu bisho, lakini anakaribia kufikisha ana nusu ya miaka 100. Unajua ni hatari ndugu yangu, ametembea. Nusu karne hiyo. Ashatembea hatari.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kachangamka mno. Da, hii ngoma ni moto. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi Kigwangalla akakosa waziri huku. Na watu ni wajinga eti. Eti Mange Kimambi, kwani Mange Kimambi na Kigwangalla walikuwa na undugu?
Sio waga, yes, unajua huwa ana ya siasa anawapinga pinga, na jana baraza la mawaziri limetangazwa na Mheshimiwa Rais.
Au siasa tu?
Sasa kuna baadhi wamekosekana, ndio maana anapewa taarifa.
Nasikia asilimia 50 bwana.
Ni hatari bana. Unajua kuna viongozi waliokuwa viongozi walikuwa na mawaziri wamewaweka chini kwanza kidogo. Alafu ametengeneza baraza la mawaziri wengine kabisa ambao
Gwajima kapata.
Yuko vizuri.
Aise. Hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Oh, huyu hapa anasema kwamba mashallah, dada wa taifa kacheza ngoma ya Diamond. Aise, hii ngoma ni moto.
Umeipenda.
Ameipenda. Kwa sababu kwamba aise, ngoma imefika USA kwa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba kwa kweli mpaka tukakujua Instagram, Uncle Shamte kupitia Mange Kimambi.
Kupitia Mange Kimambi.
Sasa si, nali nani huyo? Awa timu Hamisa.
Okay.
Hawatachukia kuona kwamba Mange Kimambi tena akaanza kusupport huku tena.
Sasa hao ndo wanapenda sasa mambo kwamba kwa sababu kikubwa sana wanachotaka waga ni ile hata Hamisa aonekane yupo karibu na ile familia. Kwa hiyo kama Mange Kimambi anapostiwa, kumbe one day na Hamisa anaweza kaja akapostiwa siku moja, kwa sababu acheze tu na yeye ngoma.
Sasa hivi nali naona maadui anapostiwa.
Acheze tu na yeye ngoma, wa anacheza anajikubali, shanga anapostiwa.
Hivi akicheza anaweza akapostiwa?
Cheza hata lami pale katikati umejikubali na washangaa Monde anakuposti. Fresh tu. Na Mama Dangote anakuposti. Umecheza sana vizuri mkwe. Kwani shilingi ngapi? Inawezekana ndugu yangu, lakini sasa jikubali tu acheze, lakini sasa hivi Hamisa yuko busy sana, namuona hataki hata mambo, hataki maelezo.
Eti kwani ni shilingi ngapi? Kwamba kwako.
Yuko busy kabisa, hataki hata kucheza tena hata ngoma wa huenda angeonekana hata anaisikiliza, lakini sasa hivi toka watu wamemshauri shauri, wewe hawakusupport, si umefanyeje, mbona unakuwa unajisikiliza tu nyimbo za wao, lakini wewe hakuna anayeonekana ameposti hata ngoma yako kusupport.
Zari hajacheza?
Sidhani.
Hata Tiffah hajacheza hiyo
Bado kabisa, labda wanasubiri ngoma yao ya Staki.
Staki.
Inaweza kapostiwa wenyewe sana tuna wakacheza.
Okay.
Ila kama ichezeki sasa ndio itakuwa ni mgogoro sasa, itakuwa ya aje.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.